Tangia hiyo jana, mpenzi mtazamaji wa Ligani, ni matumaini yangu ya kwamba ni asubuhi ambayo Mungu ameweza kukuamsha akiwa amekubariki na uhai, na wewe mtazamaji umeweza kumshukuru, maana ni wengi waliotamani kuona siku ya leo na Mungu akaweza kuwapumzisha, lakini wewe hata kama unapitia nini, Mungu ameweza kukubariki na uhai pia. Ni asubuhi njema ambayo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu akaweze kuendelea na kutubariki, ambaye ni Pastor Stephen Kivuva, nikiamini ya kwamba utaweza kubarikiwa kama vile ambavyo umekuwa ukibarikiwa kwa hizo siku zingine ambazo tumekuwa naye. Karibu tubarikiwe.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako cha Baraka Alhamisi. Ujambo, ni tumaini langu kwamba Bwana anazidi kukubariki na anazidi kukuinua kupitia kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka kupitia runinga hii yako ipendayo, runinga ni Undugu. Basi kabla tujalipokea neno la Mungu asubuhi ya leo, ningependa tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru, twasema asante ni kwa ajili ya wema wako. Ninakushukuru Bwana Mfalme kwa sababu wewe ni Bwana wetu, wewe ndiye Mungu wetu na wewe ndiye kimbilio letu kila wakati. Ninamwombea mtazamaji wetu ili kwamba Bwana ukazidi kumbariki na kumuinua katika maisha yake, na wale ambao hawana tumaini Bwana, ninaomba ukawapatie tumaini katika jina la Yesu Kristo kupitia neno lako, kwa sababu kwa mapigo yako tuliponywa. Wewe ni Mungu wetu, wewe ndiye Baba yetu, tusaidie na utulinde na utuongoze, na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu naomba pamoja na kuamini, amina. Asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Mithali, mlango ni ule wa 19, mstari ni ule wa 15. Mithali 19 mstari ni ule wa 15, na mada yetu ya leo ni kwamba tusiwe wavivu, tusiwe wavivu. Uvivu umtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Basi mtazamaji, licha ya kukupatia tumaini katika maisha na kukupatia tumaini katika neno la Mungu, pia neno la Mungu litatuhimiza asubuhi ya leo kwa yale yote ambayo tunayafanya, tusiwe wavivu na tusiwe hata wavivu kiroho. Kuna watu ambao wanakuwa si wavivu, wanafanya mambo yao vizuri sana, lakini ukija katika upande wa neno la Mungu wanakuwa wavivu. Hata kusoma Biblia wanakuwa wavivu, hata kuenda kanisani wanakuwa wavivu, hata katika matoleo wanakuwa wavivu. Na neno la Mungu lasema hivi, tusiwe wavivu, kwa sababu mwenye uvivu nafsi yake itaona njaa. Na hivyo ndivyo Biblia imetuangiza na imesema. Na ni tumaini langu kwamba licha ya kukutia nguvu ya kuendelea na matumaini, kukupatia matumaini katika neno la Mungu ili ukaweza kupata mafanikio, ni vizuri wewe ujitume katika yale mambo yote ambayo unayafanya. Lazima uonekane mkakamavu, hata kama ni kuinuka na kwenda kuuliza kazi, lazima ujifunze hata kuamka mapema, ujiandae vizuri na uende katika ile ofisi ukiwa na ukakamavu, usiwe mvivu. Hata wale ambao wanakuoji, wanafanya mahojiano wasikuone mlegevu na waanze kuojoa huyu ni mvivu, huyu ni mlegevu, au tukimpatia hii hataweza. Ningependa ujue ya kwamba na hasa vijana wengi wamepotea na wamekosa matumaini katika maisha, na ndio sababu hata wengine wameingia katika miandarati na mambo ambayo hayafai na hata wizi wa kimambafu, ni kwa sababu ya uvivu. Uvivu unachangia mambo mengi, na uvivu unachangia hasa vijana, hata wengine watu wazima kutofanikiwa katika maisha. Yeyote ambaye angependa kufanikiwa katika maisha huwa anajikaza katika maisha, huwa anajikaza ili kwamba akaweze kupokea kile chema na kile kizuri, kwa sababu unapoamka mapema na unapojiandaa mapema ili ukaweze kupata kile ambacho ni unataka, hakika Mungu hawezi kukunyima.
Jitume kwanza ili kwamba Mungu aone zile bidii zako, Mungu aweze kuona vile ambao unajikaza, licha kukupatia tumaini na kukupatia neno la Mungu na kukutia changamoto, ili kwamba ukaweze kupokea yale ambayo tunatarajia wewe uyapate, kwa sababu unahitaji kama mwanadamu uweze kuwa na ukakamavu, uweze kuwa na ukakamavu wa kufanya mambo. Kama ni kanisa uwe mkakamavu, kama ni matoleo uwe mkakamavu, kama ni kuomba uwe mkakamavu, kama ni kazi zile ambazo unafanya uwe mkakamavu. Hata kama ni ile kazi ya huduma ambayo nimepewa kibali na Mwenyezi Mungu ya uchungaji, niwe mkakamavu, ili kwamba Mungu akiwa mbinguni aweze kuona kwamba mimi si mvivu. Na mfano mzuri wa ile tu wakakamavu ni wa Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu siku sita alifanya kazi kabla wewe uumbwe na ulete katika ulimwengu. Mungu alifanya kazi na akafanya kazi ili kwamba tunapokuja katika ulimwengu tupate na tukapata mali zote Mungu ameshaziumba. Hakuna mali yoyote ambayo rasilimali yoyote mwanadamu aliumba. Mungu mwenyewe ndiye aliumba mali yote, ndiye alifanya kuwa na mali yote ambayo tunaiona, na akaifanya iwe. Kisha siku ya sita akamuumba mwanadamu na akamleta katika ile mali yote, na akampatia aimiliki na akampatia uwezo. Basi ningependa asubuhi ya leo ujue ya kwamba Mungu anapendelea watu wakakamavu, na Mungu huwa apendezwi na hakuna mtu mvivu. Akili yako ndio inakuwa avivu, na ndio inakuwa inakuonyesha, ndio inakuwa na uvivu katika maisha yako. Lazima ujikaze, lazima ujitume na uweze kuonekana mtu mkakamavu, ili ukaweze kupata kile ambacho unaamkia asubuhi ya leo ukaenda kukipata. Bwana akusaidie na atusaidie sisi sote tukaweze kuwa na ule ukakamavu, tukaweze kujifanya kazi kwa bidii, na Mungu asifiwe anapotuona tukifanya hiyo kazi. Bwana abariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Ewe Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Leo umetufunza kuhusu uvivu, na tunaomba Bwana Mfalme ili ukatuamsha akili zetu tukaweze kuwa wakakamavu katika mambo yote ambayo tunayafanya. Tunaomba uwepo, neema na kibali chako kikazidi kuwa juu yetu, na ukatutie neema na nguvu zako tukaweze kuona nguvu zako katika maisha yetu. Bwana, tuongoze na utusaidie na utuinue katika maisha yetu tukaweze kuona kibali machoni pako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wetu tuomba na kuamini, amina. Bwana akubariki mtazamaji na akusaidie, na ili kwamba unapoendelea katika siku zako, maisha yako na kazi zako za siku ya leo, ukaweze kupata kibali na ukaweze kuwa mkakamavu katika jina la Yesu Kristo. Na hadi hiyo kesho tutakapokutana tena, Bwana akubariki na akuongoze na akutie neema, ili kwamba ukaweze kuwa na ule ukakamavu. Shalom, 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 shalom.
Tusiwe wavivu. Hilo ndilo neno ambalo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo, tusiwe wavivu. Na neno likaendelea na kutuambia ya kwamba mtu mvivu ataweza kuhisi njaa. Wewe mtazamaji wangu, huwa unafanya kazi ama wewe ni kukaa tu na kusema ya kwamba sina hiki na lile, ninapitia haya, lakini uwezi ukajifanyia kazi. Hata neno lake Mwenyezi Mungu hutuambia ya kwamba ataweza kubariki kazi ya mikono yetu. Wewe utabarikiwa katika kazi gani kama uwezi ukaamka na ukajifanyia kazi na mikono yako? Mtumishi, tumeshukuru ni kwa sababu hilo neno. Mungu akubariki, Mungu aendelee na kukuongezea ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Mtazamaji na wetu, patani hapo saa 3:30 jioni kwa marudio ya hiki kipindi ili tukaweze kubarikiwa tena. Shalom.